Karibu kwenye Ana kwa Ana. Serikali inajiandaa kuanza utekelezaji wa mpango maalum wa kushirikisha shule na hospitali katika vita dhidi ya ukimwi na maambukizi ya HIV. Mpango wenyewe unadhamiria kuhakikisha kwamba vijana wanaopatikana na virusi vya HIV watapata dawa za kupunguza makali ya ukimwi, kuelimishwa kuhusu njia salama za kuishi, kadhalika utangamano katika jamii. Haya yanajiri baada ya uchunguzi kubaini kuwa asilimia 16 ya watu wanaoishi na virusi vya HIV ni wasichana na mabarobaro. Maambukizi mapya yanashuhudiwa zaidi katika wasichana walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi 24. Ni nusu ya vijana hao wanaotumia mbinu za kujikinga na maambukizi ya virusi vya HIV. 34,000 pekee ndio wanaotumia dawa za kupambana na makali ya ukimwi kati ya wote kiasi ya 150,000 walioambukizwa HIV. 10,000 tayari wamefariki dunia kwa sababu ya unyanyapaa na ukosefu wa dawa au elimu ya HIV na madhara yake. Je, tufanyeje? Ndilo swali na siku ndio tunayoangazia katika siku ya leo, lakini kwanza tupate kufahamu jinsi watoto katika eneo la Wajir wanapambana na baa la ukimwi.
Tangu alipozaliwa, mtoto huyu mwenye umri wa miaka 12 na ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili amekuwa akimeza dawa pasi na kufahamu ni dawa za kutibu nini.
Alituambia mama yake alimwambia ni ya homa, tena ako na shida ya kifua na asikose kukunywa hiyo dawa, anaichukua kama sweet kila asubuhi.
Mamake alimnunulia dawa ambazo aliamini kuwa zingemsaidia mtoto wake ambaye ana virusi vya HIV.
Stigma ndio inasumbua sana katika society, katika institutions, mahospitali na institutions za serikali kama shule, pia hospitalini, na stigma katika mwenye ameambukizwa na HIV mwenyewe ako na self stigma. Hizo ndio inafanya mtu kujitokeza nje, na hiyo ndio inasababisha sababu ambazo HIV inazidi kwenda juu katika kaunti yetu.
Leo ni siku ya kwanza kwa mtoto huyu kufika hospitalini ili kupokea dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV.
Aliambiwa anastahili kuchenjiwa dawa kwa sababu anaonekana bado anahitaji hiyo, haimsaidii sana. Daktari ameamua kuchange dawa ili itamsaidia zaidi. Dawa ni sisi tunachukua kwa sababu tu kanaenda nyumbani Saturday after breakfast na Sunday around 4:30 wanakuja. So ni ya just morning ya Sunday na evening Saturday tu kanakunywa without us, na ndio tunapaa.
Kinyume na msichana huyu, kuna baadhi ya watoto wale tayari wametambua hali yao katika kaunti hii ya Wajir. Mvulana huyu mwenye umri wa miaka 17 na aliye katika kidato cha tatu anaishi na nyanyake ambaye amekuwa akiwalea yeye na nduguye mdogo ambaye pia ana virusi hivyo tangu kufariki kwa mama yao.
Nilikuwa mwaka 15 wakati nilijua niko na hiyo ugonjwa. Mwanzoni brother yangu ndo alikuwa mgonjwa sana, ndo akaenda akapima, baadaye mimi ndo nikapelekwa hospitali, nikaanza kupimwa, ndo nikajulikana niko na ugonjwa.
Aabihiis waxay u dhintay aniga ma ogi, aqaana wuxuu u dhintay, laakiin waa iska dhintay.
Mama amejifungua akiwa kwa nyumba na alikufa hiyo wakati, na pia hao watoto walikuwa wadogo.
Hooyo dhashay uma raacday, cunug kale ku umal raacday, laakiin wixii ka kale ani saan looma dhihi karo in waxaan tahay ma sheegi karo.
Status ya mama walijua nani hiyo wakati baada ya mama kukufa.
Nilipojua nilikuwa na huu ugonjwa, nilivunjika moyo ama sikuwa na hope. Baadaye nikaanza kuchukua dawa.
Sio rahisi kuambia mtoto kwamba ana virusi HIV AIDS. Ina require psychosocial counselors ambaye we only have one psychosocial counselor. Huyo ndo anafanya juhudi yote ya kuambia watoto hali ya HIV AIDS. Mtoto wengine wanaweza kuelewa haraka hata bila kuambiwa hali yake HIV. Vile kila wakati analeta pale kwa visit, anapimwa uzito, anapimwa kilo, anapimwa damu, anapewa chakula, anapewa dawa. Sasa mtoto pia kuna wengine ambayo wanazielewa wenyewe kwamba wako na virusi HIV.
Na ndivyo mambo yalivyo katika eneo la Wajir. Ili kuweza kupata ufafanuzi na mtazamo wa kitaalamu, amejiunga nasi Alphonse Were, yeye ni mkurugenzi kutoka shirika la Mathare Peace Initiative hapa hapa Nairobi, na Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha. Karibuni kwenye Ana kwa Ana. Kama mlivyoona kwenye makala hii ya Wajir, watoto wanatatizika manake hawajui wafanyeje, na hawa watoto hawa ni wale katika kundi la vijana ambao ni kuanzia miaka 10 hadi 24, na ndio wengi ambao maambukizi yanaripotiwa kwamba yanaongezeka kwa kasi. Alphonse, ukipatana na vijana namna hii unahisi vipi?
Okay, asante sana. Jambo la kwanza, siwezi nikaishi vizuri kwa sababu hawa ni watoto wetu na wengine ni mandugu zetu na madada zetu na tumezaliwa nao, wengine tumelelewa nao.
Jambo la kwanza yenye mtu anavyoweza kufanya ni ya kwamba umkubali vile alivyo. Yes.
Naam. Susan, kipi kinatufanya tusiwe na wepesi wa kuwakubali walioambukizwa virusi vya HIV au wanaoumwa ukimwi?
Kwangu ni kusema elimu ni kama haijafikia jamii, hasa zile jamii za pale mashinani. Kwa sababu kuna wao wengine wanafikiria mpaka saa hii unaweza niambukiza virusi vya ukimwi kama niko nazo. Nafikiria elimu lazima iendelee. Kuna pia jambo hili la kuwatenga ambao wako na virusi vya ukimwi. Kama tunaweza endelea na hizi vita dhidi ya wale ambao wako na virusi vya ukimwi, tunaweza saidia sana. Kwa sababu yale ninajua vijana kama hawa, inahuzunisha Thelma, uko shule, mzazi wako hajai kuambia kwa nini unatumia yale madawa. Kama wajia umesikia, ni jambo la kusisitiza sana. Ati kuna psychosocial counselor mmoja. Na ilhali serikali kama inavyosema, tuko wanashauri wengi wamefuzu na wako tu wamekaa.
Tatizo ni wapi? Kwa nini hamupelekwi kila mahali watu wakapata huduma?
Ni kwa sababu mpaka wa leo tangu Counselors and Psychologists Act ipitishwe mwaka uliopita mwezi wa Julai, hakuna national board ambayo imetengenezwa. Na kama hakuna national board, mimi siwezi jitolea tu hivyo peke yangu niende Wajir ama niende pahali pengine. Serikali inatakiwa ichukue jukumu. Maanake wakati serikali inachukua jukumu la kuwalinda wananchi wa Kenya, tuseme kwa mfano, kila mtu atachukua hili jambo kwa umuhimu. Lakini kwa sasa huwezi pata. Hilo jambo la Wajir limenipiga kabisa. Ati mmoja tu nakwambia hawezi. Manake venye ninajua ushauri unatakikana uwe yule mtoto, hata kama mzazi hajamwambia, yule psychosocial counselor anatakiwa muelezee. Na si wakati ati unaingia kama daktari dakika 5. Unaweza kaa na yule mtoto hata saa moja. Lakini kama uko mmoja na wako wengi. Pia shule walimu. Walimu wengi hawajui wafanyeje na hawa watoto ambao wako na virusi vya ukimwi. Unaona tena wanahitaji elimu. Nani atawaelimisha kama hakuna mpangilio katika serikali ya kufanya yale mambo?
Naam, Alphonse, nyinyi mnahusika na vijana kwa karibu na utafiti umeonyesha kwamba wanalalamika hata wakienda hospitali kuomba zile dawa za kupambana na makali ya ukimwi, wale manesi na wauguzi wengine na wahudumu wengine ni wakali, wanawatizama kwamba mlikuwa mna tabia mbaya nyinyi, ndio maana mmepata virusi. Nyinyi mnawasaidia vipi?
Yes. Jambo naloweza kulisema ni ya kwamba serikali yetu niseme ya kwamba imeshindwa kupigana na hili janga. Ni uchungu mno ukitazama wakati wanatazamia mvua El Nino itakuja, wanatumia kitita cha pesa na wanakosa kujua kwamba kuna janga katika jamii ambalo linazidi hata El Nino. Na hili janga ni janga la ugonjwa wa ukimwi. Alafu jambo lingine pia, serikali wanastahili kuweka miundo msingi kiasi cha kwamba ukiingia katika in these public hospitals kunastahili kuwa na youth friendly centers. Na ni jambo la kwamba ukijaribu kutembea mahali na kufanya kazi eneo duni la Mathare, unakuta ya kwanza ya kwamba katika eneo hilo lote hakuna public hospital. Then youth friendly centers zenye ziko, moja iko katika hospitali ya NCCK ambalo wale watu ni wafanyi biashara. Alafu tena lingine moja peke yake ambalo kwa saizi inakuwa manned na Nairobi City County inaitwa Lions Clinic. Na pia ukiangalia population ya pale chini na ile hospitali pale hawawezi, ile hospitali ni ndogo mno na watu ni wengi.
Watu ni wengi.
So jambo naloweza kusisitiza ni ya kwamba serikali ichukue ili janga, isiwe ni janga la kuwafanya wazidi kuwa matajiri, kwa sababu fedha zipo, lakini ni wachache wanaofaidika na hizi fedha. Wachukue ili janga kana kwamba wasipopigana nayo kule mashinani hakutatoka nini, hakutatoka viongozi wa kesho na hakutatoka watu wengine tena. Kwa kusema ukweli, unaweza kutana na watu, wacha niseme katika eneo duni kuanzia miaka 12 au watoto wanajua ngono ni nini.
Wanajua vizuri.
Na utafiti unasema wako ambao kuanzia miaka 10 tayari wameshaanza kushiriki tendo la ndoa.
Yes. Alafu ikifika kiwango fulani, kwa sababu pia ya umaskini, anakuja anasema heri nianze kupractice ili jambo ili pia iwe ni kama kwangu sasa ni kazi.
Kwa maana ukahaba.
Yes.
Ni kweli.
So wakati anaenda hivyo, hakuna watu washakuja kumkalisha chini na kumwelimisha ya kwamba, na ukumbuke wakati unapofanya hivyo kuna magonjwa ya zinaa na magonjwa mengine pia ambapo kuna uwezekano uwe nini upatikane na hizo magonjwa. Au wanaenda kwa sababu hawajaipata funzo lolote, kwa hivyo wanalifanya kutoka ndani yao. Kwa hivyo unakuta kila siku baada ya siku ili janga inazidi kuendelea. Instead ya kupungua, inazidi kuendelea na inaenea pakubwa sana.
Naam, kidogo tumsikize Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba serikali imetoa mabilioni ya fedha ili kuweza kupambana na ukimwi hasa katika vijana.
Tumejaribu kuwapata karibu 15% ya watoto ambayo wanahitaji madawa, ambaye hizo ni iko hali mbaya kabisa kulingana na sehemu zingine za nchi. Wengi wao watoto ni mayatima, wamepoteza wazazi yao kulingana na kutokana na HIV, na wanakaa na my grandparents, wanakaa na relatives, wajomba na maanti na shosho zao ambaye huwa waelewi hali yao ya HIV. Ni stigma kwa kila mtu, especially kwa watoto. Unakuta mtoto hapati haki ambaye anafaa kupata, kama kucheza na watoto wengine, kuenda shule, waende shule, waende madrasa, hawacheze na watoto wengine. So ni ngumu sana vile tunapata kukaa na mtoto mwenye ana HIV AIDS ambaye si mtoto wako. Wengi huwa wafurahii.
Antiretroviral medication must continue to be available at affordable prices. Many African countries are graduating to middle-income status. Recognizing that HIV treatment is for life, HIV-related trade and intellectual property flexibilities must be safeguarded and extended. ARV costs need to remain affordable, and Kenya will continue this engagement at the upcoming World Trade Organization Summit we shall be hosting in December, and to which you are all welcome.
Naam, mmemsikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba dawa za kupunguza makali ya ukimwi ziendelee, watu waweze kuendelea kumudu bei yake. Vijana wale mnakutana nao wamekwenda hospitali, wameomba zile dawa, wamezilipia ama wamepewa bure?
Okay. Wanazipata bure, lakini zile njia ya kupata hizo dawa bure pia ni ngumu mno.
Naam. Kivipi?
Kwa sababu jambo la kwanza, mtu anaye unaenda kwake ili akaweze kupatia zile dawa, yeye ukienda pale akupokei vizuri, anakupokea katika njia iliyo mbaya zaidi. Hiyo inafanya watu wengi sasa wanasema nikienda pale ili mtu akuje akaweze kunitangaza eti mimi nilishapatikana. Hivyo ndivyo wanavyosema. Then ni heri nikufe na ugonjwa wangu ama nitafute mahali naweza chukua madawa. So unakuta watu wengine wanatoka wanaenda mbali mno kwenda kuchukua dawa kuliko mahali wanakotoka. Kwa sababu gani? Wewe muuguzi unayefanya kazi pale ndani unanijua mimi ni kijana wa fulani, unanijua mimi ni fulani. So kila wakati napozidi kuja pale ninaona ya kwamba unaweza kuwa unatoa siri zangu nje. Na hiyo ndiyo jambo imefanya vijana wengi wamekufa. Na ningependa kuwatia changamoto ya kwamba ukimwi haiui. Ukimwi haiui. Lakini unaweza kuishi na ukimwi miaka mingi iwezekanavyo, kulingana vile we mwenyewe utakavyofanya nini?
Ishi maisha yako.
Kuishi maisha yako. Yes.
Susan, unadhani tubadili vipi mitazamo kwamba ukimwona mtu amekuja ameambukiza virusi vya HIV, sio kwamba sasa ni kifo kinamsogelea?
Ukweli wa mambo Thelma, mimi na wewe na kila mtu anaweza patwa na virusi vya ukimwi. Manake tunao ambao tumejua wamepatwa na hivi virusi, si eti walijiingiza katika hali ya ngono. Wa vijana kama hao wengine ni walijipata. Umesikia mama huyo kutoka Wajir akisema Kuna mama alizaa watoto, aliwazaa wakiwa na vile virusi, lakini sasa wakiwa vijana, nani atatofautisha huyu alikuwa ni yeye ajiletea ama ni kupewa alipewa? Na pia unaweza enda hospitali siku ya leo ukiwa sasa unapewa tuseme kama damu, upate kuna accident pale, ukuwe umewekwa vile virusi, huwezi simama. Mimi langu ni kuomba Wakenya wote na jamii, hasa jamii za mashinani, wapendane. Na wale wauguzi venye amesema ni kweli. Ukaenda pale mashinani, hayo ndio mambo ambayo utakuta. Wajue hawa watu wanakuja kwao kwa sababu wanahitaji usaidizi. Si ati unaangalia mtu unaanza kumwekea hukumu ati wewe umepatikana na nini. Na ni vizuri pia hao vijana venye Alphonse amesema, wajue mimi kupata virusi vya ukimwi haimaanishi maisha yangu imefika mwisho.
No.
Tuko na wengi wamekaa miaka mingi kwa sababu walijikubali. Na venye rais amesema, ningependelea kila mtu ambaye kuna virusi vya ukimwi apewe ARVs. Lakini pia kuna changamoto ingine. Unaweza pewa yale madawa bure, lakini kweli uko na ile hali ya kimaisha, unajidumu aje? Unatakiwa ukule vizuri. Hawa watu ambao wako pale chini, na hapa ndio mimi huongea sana mambo ya social security. Na ninaomba tuseme kama venye watu wanatoshwa ushuru, kuna wale hulipa. Hii pesa ikitumika vizuri inaweza sawazisha maisha ya kila Mwakenya hapa. Maanake kama mimi sili na lala nimeshiba, mwingine hakuli. Nikifikiria mambo ya wale ambao wako na virusi vya ukimwi, hilo ndilo janga kubwa sana ambalo wale maskini wanakuwa wangependa. Kuna wale wamejikubali, tuseme kama vitongoji vingine duni unaweza pata kama Kibera, wale wanaongea freely, hawana shida, wanaongea katika ile hali ya kujikubali. Lakini ni kina nani wamekuwa na hawa watu? Utakuta wamekuwa na watu kama Alphonse, wamekuwa na watu kama washauri nasaha ambao wamewasaidia. Kwa sababu mimi nasema hakuna umaskini mkubwa kama umaskini wa kiakili. Na hasa kujikubali venye wewe uko. Na kukubali pia kuongea. Na wale wauguzi pia. Sijui kama kuna kuanga na sheria ambayo inaweza saidia watu waweze kufanya kazi yao venye wanatakiwa wafanye tafadhali. Manake unalipwa ile kazi wewe kama muuguzi. Kwa nini mwenye unatakiwa kuhudumia umhudumie vile? Manake vijana, mimi nikiangalia hali ya vijana unaniguza sana. Kwa sababu mara nyingi wanaangalia venye sisi tunatenda. Wanaangalia venye sisi tunasema. Na nikimwangalia rais wetu, sisi kama washauri nasaha, unaweza angalia mtu ambaye anasema jambo kutoka roho yake. Yeye husema yale. Lakini jambo langu kubwa na swali kubwa ni eti hao watu ambao wako chini wanaomwakilisha anawajua kweli? Maanake ni sisi tukishikana sisi wote kutoka pale juu mpaka chini pahali Alphonse ako, tuwe kitu kimoja. Na kama ni kupigana na ukimwi hauwezi ukiwa peke yako. Tukienda kwa mashule unapata shirika la health wako pale ndani. Walimu wako pale ndani. Wanashauri kama sisi wako pale ndani. Kila mtu afanye kazi yake. Maanake sasa hiyo ukiangalia umri wa miaka 15 24, ni kusemaji kama hawa watoto tutawapoteza miaka 10 ambayo inakuja.
Ndio kizazi chote kutakuwa hakuna tena rais.
Itakuwa nini? Kimeenda. Kimeenda.
Ni kweli.
Ni kweli, yeah.
Naam, shukran sana. Ni Susan Gitau. Susan Gitau ni mshauri nasaha, kadhalika amejiunga nasi Alphonse Were, mkurugenzi wa shirika la Mathare Peace Initiative ambalo linahusika na kutoa elimu ya maisha na pia elimu na nasaha na masuala ya afya katika mtaa wa Mathare, na wanashirikiana na vijana kwa karibu zaidi kuweza kupambana na baa la ukimwi kwa kupitia michezo ya kuigiza, kupitia maelezo na kupitia mafunzo maalum yanayowavutia vijana ili kuweza kupambana na janga hili la ukimwi. Shukrani sana waweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.